Asante Mungu kwa kuendelea kutumia vinywa vyetu juu ya hii huduma ya uimbaji. Ujumbe huu unakwenda kuyafikia maelfu ya watu, ukaguse na kufundisha, ukawatie watu nguvu. Uongozi wa kiroho wahitaji moyo wa unyenyekevu. Uongozi wa kiroho una mapito, kujishusha kama mtoto. Hata kama una haki ukubali kuwa mkosa, ndiyo moyo wa unyenyekevu. Penye wito jua pana mapito, ndani ya pito usije acha wito.
Uongozi wa kiroho wahitaji moyo wa unyenyekevu. Uongozi wa kiroho una mapito, kujishusha kama mtoto. Hata kama una haki ukubali kuwa mkosa, ndiyo moyo wa unyenyekevu. Penye wito jua pana mapito, ndani ya pito usije acha wito. Uongozi wa kiroho haupigiwi kampeni. Mungu mwenyewe humchagua mwenye moyo mnyenyekevu. Uongozi wa kiroho haupigiwi kampeni. Mungu mwenyewe humchagua mwenye moyo mnyenyekevu.
Usijisifu ewe kiongozi, Mungu wako yeye ni mtakatifu.
Usijisifu ewe kiongozi. Mungu wako ni mtakatifu zaidi ya watakatifu. Tena
Usitende kwa upendeleo, Mungu wako hana upendeleo.
usitende kwa upendeleo. Mungu wako daima hana upendeleo.
Iwe mjini au kijijini, nenda katumike pasipokuwa na kinyongo.
Iwe mjini au kijijini, kama umetumwa uende, nenda katumike. Wito utazami kipato.
Watumishi wapo wengi sana, walioitwa na Mungu ni wachache.
Watumishi hakika ni wengi sana, walioitwa na Mungu ni wachache tu.
Usijisifu, ewe kiongozi, Mungu wako yeye ni mtakatifu.
Acha kujisifu, ewe kiongozi uliyesimama kwenye nafasi. Tambua kuwa ni Mungu tu amekuweka.
Usitende kwa upendeleo,
Usiwanyanyase wengine, usifanye kwa upendeleo.
Mungu wako hana upendeleo.
Mjue Mungu kwamba ni yeye tu amekuweka pasipo na upendeleo.
Iwe mjini au kijijini, nenda katumike pasipokuwa na kinyongo.
Haijalishi ni mahali gani, nenda katumike bila kulalamika. Watumishi wapo wengi, lakini Mungu amekuchagua wewe.
Mama, watumishi wapo wengi sana,
Simama kwenye nafasi yako
walioitwa na Mungu ni wachache.
ili ukamvunie Bwana matunda.
Uongozi wa kiroho haupigiwi kampeni. Mungu mwenyewe humchagua mwenye moyo mnyenyekevu. Uongozi wa kiroho
Si kwa elimu ya mtu wala mali za mtu. Mungu hutazama moyo wa unyenyekevu. Iko mifano mingi katika Biblia. Mungu alipowachagua viongozi, alimchagua Daudi, akatawazwa na Samueli kuwa mtumishi wa taifa la wana Israeli. Hata leo hivyo hivyo, Mungu bado anamchagua mtu anayemtaka.
Uongozi wa kiroho haupigiwi kampeni. Mungu mwenyewe humchagua mwenye moyo mnyenyekevu. Uongozi wa kiroho haupigiwi kampeni. Mungu mwenyewe